Ambacho nataka kusema tu ni kwamba uamuzi huu sio wa kushtukiza. Kwa muda mrefu, na wote mnajua, wananchi wamekuwa wanatoa kilio na malalamiko kuhusu athari za plastiki kwenye mazingira yetu, kwenye afya za binadamu, kwenye afya za wanyama. Na mnafahamu kwamba sasa hivi kwenye mito, maziwa na bahari taka nyingi ni za plastiki. Na tafiti zinaonyesha kwamba itakapofika mwaka 2050 kutakuwa na plastiki nyingi kwenye bahari na maziwa kuliko samaki. Kwa ili kuokoa uchumi wa nchi yetu, ustawi wa watu wetu, afya za watu wetu, kupiga marufuku mifuko ya plastiki ni jambo kubwa na la msingi. Na wote mnajua huko ndiko dunia inakokwenda. Sasa uamuzi sio wa kushtukiza kwa sababu kuanzia miaka ya 90 na hasa mwaka 2003 serikali ilianza kuchukua hatua kadhaa za kuelekea kupunguza matumizi ya mifuko ya plastiki na bidhaa za plastiki kwa ujumla. Kwa hiyo mwaka 2003 zilichukuliwa hatua, baadaye mwaka 2006 kukawa na kanuni za udhibiti wa viwango vya plastiki zinazoweza kutumika kwa maana ya unene, na baadaye zikatungwa kanuni. Wakati huo kuna kipindi kaongezwa kodi mpaka 120% ili tu kuzuia watu wasitumie mifuko ya plastiki. Na kuanzia mwaka 2016 serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, tukaanza kuchukua hatua sasa za kuelekea kupiga marufuku moja kwa moja. Na kwa hiyo kuanzia mwaka 2016 mwezi Juni, watumishi watendaji wa serikali wakiongozwa na naibu katibu mkuu wa ofisi yetu walitembelea nchi mbalimbali ikiwemo Rwanda kupata uzoefu, wakaenda Zanzibar kupata uzoefu na maeneo mengine kuhusu ni nini wamefanya na kufanikiwa katika eneo hili. Kwa hiyo tukafanya maandalizi na mazungumzo ndani ya serikali kuhusu hatua hii. Viwanda vinavyozalisha mifuko ya plastiki, lakini pia na wale wanaoingiza mifuko ya plastiki kutoka nje kuhusu dhamira ya serikali kwa jambo hili. Na mtakumbuka mwezi Mei mwaka 2016 wakati wa bajeti ya ofisi ya makamu wa rais bungeni kwa mwaka huo tulitangaza dhamira hiyo mwezi Mei. Kwa taarifa kwamba ili katazo linakuja zimekuwepo kwa kitambo sasa. Na tarehe 25 na tarehe 24 Agosti mwaka 2016 Shirikisho la Wenye Viwanda Tanzania CTI waliniandikia barua kuomba kwamba katazo hilo lianze tarehe 31 Disemba 2017. Barua hii bahati nzuri ninayo. Kwa hiyo hata wenye viwanda wanajua na wao waliomba tuanze Disemba 31, 2017. Kwa tumeanza Juni 2019, mwaka na nusu zaidi ya muda ule walioomba. Kwa maana ya utayari wa wadau upo. Kwa hiyo hili jambo pia limepata maoni ya umma kwa sehemu kubwa. Lakini si hivyo tu, mwezi Novemba mwaka jana tulifanya mkutano mkubwa pale ukumbi wa Julius Nyerere pale Dar es Salaam na kuwaalika tena hasa wadau wanaotengeneza mifuko mbadala kutaka kupata tu kwamba je, uwezo nyie mnao tutakapoweka kuzalisha mifuko mbadala. Na baada hapo tukafanya mkutano mwingine Mwanza Disemba 2018. Hivyo hivyo kwa wadau wa maeneo mengine ya nchi yetu. Na tukahakikishiwa kabisa kwa ushahidi mbalimbali kwamba uwezo huo upo. Sasa nadhani ndipo ikapelekea sasa Waziri Mkuu kutangaza ule uamuzi na kutupa maelekezo sisi ya nini cha kufanya. Kwa kwenye mwanzo nataka niiweke hivyo. Kwanza, uamuzi huu sio wa kushtukiza, ulitarajiwa na watu wote kwa sababu ni kitambo sasa tumekuwa tunataka kutekeleza na wadau wote wana taarifa. Pili, kumekuwa na ushirikishaji mkubwa wa wananchi, lakini pia na wadau wenyewe wenye viwanda pamoja na wanaozalisha viwanda mbadala. Na kwa hiyo hayo mawili Kubwa na ya msingi. Na mimi nimefanya ziara sasa hivi karibu mikoa yote kwenye shughuli zetu za mazingira. Ukifika ukisikia risala karibu maeneo yote za wilaya na mikoa kuhusu mazingira, wanatuambia mnangoja nini kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastic. Kwa ni jambo ambalo hatulilazimishi kwenye umma, hicho ndio cha msingi. Ili katazo hatulilazimishi kwenye umma. Ni jambo ambalo sisi tulipata wananchi walikuwa wanalidai kutoka kwa serikali. Tumefanya utafiti na tumezungumza na wazalishaji, na wako wa namna mbili. Hapana, wako wa namna tatu wazalishaji wa mbadala. Wako ambao sasa hivi tunavyoongea tayari wanafanya biashara ya mifuko mbadala. Ukienda ukitaka mfuko wa kikapu, ukitaka kikapu unapata, mfuko wa karatasi unapata, mfuko wa kitambaa unapata, mfuko fulani wa katikati ya kitambaa nadhani mnaufahamu ule pia unapata. Kwa hiyo sasa hivi ipo biashara hiyo inaendelea. Hawa walituambia sisi tunachongoja tu ni tamko ili tuongeze uwekezaji. Kwa hiyo hawa wako tayari wana viwanda. Wako wa aina ya pili ambao walisubiri tamko tu walete mitambo haraka wafanye. Na wako wa aina tatu ambao tayari wana viwanda lakini wanapeleka nje ya Tanzania kwa nchi ambazo zimepiga mifuko ya plastic. Huwezi kuamini kwamba Kenya ambayo imepiga marufuku mifuko ya plastic, mifuko yake ya karatasi unajua wanaipata wapi? Wanaipata Tanzania. Rwanda wamepiga marufuku plastic, mifuko yake ya karatasi wanaitoa wapi? Wanaitoa Tanzania. Kwa hapa Tanzania kuna wenye viwanda wanatengeneza mifuko ya karatasi kwa ajili ya Rwanda na Kenya. Na kiwanda kimoja hapo ni kikubwa cha SPM Mgololo. Ukienda pale Mgololo wamepanua kwa sababu tu ya soko la Rwanda na Kenya. Kwa hiyo walikuwa wanatuambia kama sisi tunaweza kupeleka Rwanda na Kenya, kwa nini nchi yetu tushindwe ku supply? Kwa uwezo wa mbadala upo tena mkubwa sana. Imani yetu ni kwamba kubwa, na alisema waziri mkuu jana kwamba hii shughuli ya kutengeneza mifuko mbadala na vifungashio mbadala itainua fursa nyingi za ajira kwa watu wengi. Uchumi wa mifuko mbadala utashirikisha watu wengi zaidi kuliko uchumi wa mifuko ya plastiki. Mifuko ya plastiki kama unafahamu, kuna baadhi ya viwanda chumba hiki kidogo tu kinatosha kuweka mtambo na kuwa na watu watatu na kuzalisha mifuko. Lakini mifuko mbadala italazimika kutengenezwa na kina mama na watu wengine wengi. Kwa hiyo tunaamini kwamba uchumi wa mbadala ni mkubwa zaidi kuliko uchumi wa mifuko ya plastiki. Kwa hata kwenye hoja ya uchumi bado mifuko mbadala ina nguvu. Kuandika kanuni za katazo la mifuko ya plastiki. Kwa sababu katazo hili ni la kisheria, sio tamko. Kwa hiyo zinaandikwa kanuni ambazo zitachapishwa kwenye gazeti la serikali na itakuwa ni katazo rasmi la kisheria na litakuwa na nguvu ya kisheria. Na kanuni hizo zitaandikwa chini ya sheria ya mazingira. Na kwa hiyo tayari tumeshazipeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali jana ile ile usiku baada ya waziri mkuu kutangaza. Kwa tunangoja zirudi. Kanuni zile zitaweka utaratibu mzima wa makatazo haya na adhabu pale utakapokuwa unatengeneza kuna adhabu yake, utakapokuwa unaingiza kutoka nje ya nchi kuna adhabu yake, utakapokuwa unasafirisha kuna adhabu yake, utakapokutwa nazo kwenye store godown kuna adhabu yake, utakapokutwa nazo dukani kuna adhabu yake, utakapokutwa unatumia pia kuna adhabu yake. Sasa hizi adhabu zimewekwa kulingana na ukubwa wa makosa. Kwa hiyo mtumiaji tutakuja kuzitangaza baadaye pale kanuni zitakapotoka kwa mwanasheria mkuu. Mtumiaji mwenye mfuko adhabu yake ni ndogo kuliko yule ambaye anaendelea kutengeneza kwenye kiwanda. Kwa hiyo hilo la kwanza, kuweka adhabu. Lakini pili, kufafanua kwamba ni vifungashio gani vya plastiki ambavyo havipigwi marufuku. Na hili ni muhimu kuliweka wazi. Hapa tunazungumzia mifuko ya plastiki.
Kuna vifungashio vya madawa vya plastic, hivyo vitaendelea kuwepo. Kuna vifungashio kwenye sekta ya kilimo, kwa mfano yale ma greenhouse yale ya plastic hatuwezi kuyapiga marufuku, yataendelea kuwepo. Kuna kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya viwanda na kwenye sekta ya ujenzi. Kuna baadhi ya sekta na kanuni zitaeleza ambapo vifungashio, sio mifuko ya plastiki, vifungashio ambavyo bidhaa zake ni muhimu ziendelee kuhifadhiwa kwenye mifuko ya plastiki itakuwepo. Kwa mfano maziwa ya Tanga Fresh, maziwa ya Asas, vile vifungashio havitapigwa marufuku. Kwa sababu bado sekta hizi lazima zilelewe, na hata hivi vifungashio huvioni sana kwenye uchafuzi wa mazingira. Ila utaratibu utawekwa kwa taasisi hizo kuweka utaratibu wa kukusanya uchafu unaotokana na bidhaa zao. Kwa hiyo kuna exceptions, kuna baadhi ya maeneo ambayo yatasamehewa. Kuna chupa za plastic, hizi hazitapigwa marufuku, ila utawekwa utaratibu wa kulazimisha ukusanyaji wa hizi chupa. Na sasa hivi mmeona inafanyika sana recycling. Kwa hiyo hilo ni kwanza kanuni, na kanuni zitakuwa na baadhi ya haya mambo. Yako mengi, siwezi kueleza yote mpaka yarudi, zitakapotoka tutazichapisha na kila mtu ataziona, zitaeleza adhabu, zitaeleza utaratibu na kadhalika. Kitakachofuatia kingine baada ya kanuni, hiyo kanuni sasa ni jambo litakalokuja tumeshafanya, ni swala la kuunda kikosi kazi cha serikali cha kusimamia katazo hili. Kwa siku ya Ijumaa hapa kutakuwa na kikao cha watendaji wa taasisi muhimu za serikali zitakazosimamia jambo hili. Taasisi hizo ni NEMC, ni TRA kwa maana kwenye forodha huko, uhamiaji kwa maana kwenye vituo vya kuingia nchini, TAA, mamlaka ya ndege, usafiri wa ndege Tanzania, kwa maana kuambia abiria wote wanaokuja ndani ya nchi kabla hawajapanda ndege huko au wakiwa kwenye ndege kwamba unapoingia Tanzania huruhusiwi kuingia na mfuko wa plastic. TBS viwango, TFDA, uhamiaji kama nishasema, jeshi la polisi, mkemia mkuu wa serikali, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Viwanda na Biashara, Ofisi ya Makamu wa Rais, na taasisi nyingine ambazo zitaonekana zinahitajika katika kusimamia zoezi hili. Of course, TAMISEMI.